Rajim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aya tuliyokomea jana ni hii aya ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tukasema jana ya kuwa Suratul Fatiha kuanzia mwanzo mpaka aya ya 4 ni introduction ya mja kumsifu Mola wake, kumsifu Mungu wake, kumshukuru Mungu wake, na ndiye ambaye kwamba anamwelezea program ya kufanya wakati anapotaka kuzungumza na yeye. Manake swala ukiswali lazima utaisoma Suratul Fatiha, na wanachuoni wanasema swala ni wewe mja unamwita Allah subhanahu wa ta'ala uzungumze na yeye. Qur'an ukisoma peke yake bila swala ukawa umeketi mahali, ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo amekuita wewe uzungumze na yeye. Kwa hivyo akakuonesha system ya kuwa unataka haja zako na unataka kujieleza kwangu, kwanza basi ni uzuri kwa mu'min au Muislamu au mwanadamu yoyote, maana Suratul Fatiha iko katika ibada yote ya Kiislamu na sio kwa Kiislamu. Nenda waulize watu wa kanisani wakitaka kuomba ile maombi yao wanaanza nini, kwa Kiswahili au Kizungu, utaiona process yote ni Suratul Fatiha. Qur'ani ni lugha ya Kiarabu, lakini unaweza ukasoma Suratul Fatiha ukiwa nje ya swala kwa lugha ya Kiswahili na Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakusikiza. Kwa hivyo ni yeye ndio yamweleza mja, unapotaka kuzungumza na mimi au kunieleza haja zako, basi kwanza nishukuru, kwanza istiadha, jilinde. Tukasema ni kama kuweka security, Mungu anakufundisha, na ndiyo mtu mkubwa yoyote anapokuja mahali popote, kwanza kunawekwa security, na ndio Mungu anakuuliza, anakueleza hizo ndio asbabu. Yeye ndiyo mwenye kukinga, lakini akwambia uchukue asbabu. Anakueleza baadaye uanze na jina langu, useme bismillahir rahmanir rahim, baadaye upeleke shukurani kwa yale yote ambayo kwamba amekufanyia, ndio anze kumsifu kwa yeye ni Arrahmani, kwa yeye ni Arrahim, kwa yeye ni Malik na kwa yeye ni Maliki Yaumiddin. Alafu anakueleza sasa, ukifika hapo jieleze wewe uko hali gani. Ndio namwambia Allah subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu, wewe tu Allah ndio tunakuabudu. Tukazungumza jana, kuna kafu ya khitabu. Kafu ya khitabu kwa lugha ya Kiarabu na sheria yake ni kuzungumza na kitu au kuzungumza na mtu ukiwa unamuona kwa macho yako mawili, ndio inaitwa kafu khitab. Kafu dhamiri ya mwenye ambaye kwamba unazungumza naye, mfahamu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala tumuoni, na tukaeleza kuwa Mwenyezi Mungu alimfundisha mtume toka katika kisa cha Miraji hii. Allah subhanahu wa ta'ala atakumfundisha mwanadamu yoyote asiwe na shaka, asiwe na wasiwasi, na ajenge yakini yake kuwa mahali popote wakati wowote Allah subhanahu wa ta'ala yuko na wewe, yuakuona na yuakusikia. Bali Allah subhanahu wa ta'ala atakao mwanadamu aijenge yakini yake kwake yeye, asiwe na babaiko lolote, kwa yeye yuko zaidi karibu na kila ambacho kwamba akidhania. Mwanadamu akikatwa hapa shingo, kuna mshipa unaitwa hablul warid. Kuitwa hablul warid huu shingo ni kuwa ukikatwa, sitasema spirit ya mwanadamu na image ya mwanadamu ambayo kwamba ni flesh itakuwa separate, ndio pale tunamuita maiti. Mwili tutauchukua, tutaenda uzika, utaoza, spirit itaenda kule na kwenda. Kwa hivyo hazitakuwa pamoja. Kwa hivyo kitu kimefanya spirit ya mwanadamu na flesh ya mwanadamu iwe pamoja ni hablul warid. Sasa angalia Mungu ajenge akili. Baada hii kaful khitabu anamfundisha Mwenyezi Mungu na waumini ya kuwa ukizungumza na mimi zungumza na lugha ya kuwa unaniona niko kabisa mimi, yakwambia wa nahnu akrabu ilayhi minkum wa nahnu akrabu ilayhi min hablil warid. Si ati Mungu yuwafanya comparison kuwa yeye yuko karibu zaidi kama vile mshipa wako. Aa, zaidi akrab ni tafdhili, huo mshipa uko mbali. Yani yeye Mungu yuko katika damu yako, yeye Mungu vile unavyoona ndio yeye yuko katika macho yako.
Mungu vile unavyosikia ndio hivyo katika masikio yako. Mungu yuko na wewe kwa hali yoyote. Yatakufanyishaje uwe na yakini na ithibati, uache kubabaika, na unachokiomba ujue kinasikiwa na kitajibiwa. Ndio akatufundisha tuseme iyyaka na'budu, wewe tu ndio tunakuabudu. Yakafu kitabu. Tukazungumza jana, na'budu ni dhamiri ya wengi. Kwa nini Allah akamfundisha mja anapomuomba? Tukiwa wengi katika swala jamaa tutasema ni wengi, tutasema na'budu, tunakuabudu, tunakuabudu. Lakini ukiwa peke yako wasoma Qur'an, kisheria kanuni ilikuwa kwa useme a'bud, mimi nakuabudu. Tukasema hii nuni Mwenyezi Mungu kwa kuwa yeye akizungumza katika Qur'ani au akizungumza na viumbe huzungumza kwa dhamiri ya wengi, kwa sababu yeye ni mkubwa, yuadhamisha ule ukubwa wake na ule cheo chake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akataka mtu yoyote, mwanadamu yoyote, kiumbe chochote ajijue wakati anapozungumza na mfalme wa falme, pia yeye ni mfalme. Na hii ndio kanuni. Tukimwalika rais wetu mteule hapa Dr. William Ruto hapa, hatoki mtu yoyote from nowhere akaja akazungumza na yeye. Inawezekana kweli? Haiwezekani ama lakini yule ambaye kwamba ataambiwa akazungumze na yeye apeleke matakwa yetu huwa ni nani? Ni mtu ana cheo ama sio? Tukampisha gavana aende azungumze na rais, wewe hurusiki, unaelewa? Kwa hivyo wewe ukizungumza na mfalme wa mfalme ambaye kwamba ni Allah, Allah atakufahamisha pia wewe ni mfalme. Na tukazungumza siri moja kuonyesha kuwa ni mfalme. Tukazungumza mwanadamu amemiliki dunia nyingi katika mwili wake, hajijui tu. Na Mungu akitakufahamisha kuwa umemiliki dunia nyingi, utashikwa na wazimu. Ndio mkaona watu wanashikwa na wazimu. Hawa watu Mungu alijaribu kuonesha ule ulimwengu alioumiliki. Tukaelezea jana mfano mmoja tu wa kiungo kimoja tu, jicho. Jicho lako linaitwa ainun, waja'alnahu ainain, macho mawili inaitwa ainain. Lakini hili jicho limemiliki ulimwengu zaidi ya tatu. Nasema stars, nyota karibu tatu. Kuna star ya earth, kuna star ya sun, kuna star ya moon, ama sio? Kwa hivyo jicho lako lina ulimwengu zaidi ya tatu. Hizi ni ulimwengu tatu ambazo kwamba ni meja zimetajwa na Qur'an. Ulimwengu wa kwanza ni jicho lako kuona kwa maoni ya nadhar. Nadhara, ameangalia, mnasoma katika lugha, si ndio? Hili ni jicho moja. Kwa hivyo ile nadhar ni ulimwengu wa kivyake, unaona vipi kwa ile nadhar? Ulimwengu wa pili ni kuona wewe kwa hilo jicho kwa ulimwengu wa basar. Basar, basara, ameona. Manifahamu Kiswahili nadhara ni mtu ameona kwa kuzingatia. Mimi naweza kuangalia wewe mzee, lakini sikuangalia wewe, nazingatia vile ulivyo. Huyo ni ulimwengu. Basir ni kuona kwa hekima, yani ukakiona kitu ukakichukulia kwa elimu na hekima na wisdom, huo ni ulimwengu kivyake. Na kuna kuona kwa hilo jicho kwa ulimwengu wa raa. Ulimwengu wa raa ni mtu kwanza kuona na jicho, mimi nimemwona huyu mtu amevaa shati ya black ya white, nimemwona, hiyo ni raa. Na kuna raa nyingine kuona kwa kulala, macho amefunga lakini umeona, ni ile ndotoni. Ndio Nabii Allah Yusuf amwambia babake Yakubu, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Huyu kijana aliota ndoto, lakini ametumia kilima cha raa. Ibrahim, Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipoamka, alipotele ndoto yake ya kumchinja mtoto wake Suleiman, Nabii Allah Ismail, alimwambia Ismail, ya bunayya inni raa fil manami anni adhbahuka. Ni hilo hilo jicho ambalo kwamba ndio limeona, lakini kuona kwa ulimwengu wa raa. Sasa Mungu atakuonesha wewe unaposimama hivi na macho yako mawili, usifikiri ni wewe. Wewe ni kama gavana, una kaunti zako, una mitaa yako, una nyanja zako umezimiliki, lakini mwanadamu amefinikwa na shetani, hajielewi, akajiona duni. Ndio ikaja dhamiri ya wengi, naabudu, Kuabudu. Wengine wakasema katika elimu ya kifalaki wanasema kuwa huyu mwanadamu amemilikiwa na malaika wawili, Rakib na Atid. Kila mtu anajua masiri. Wakati tunapokuwa katika ibada, pia wao wanafunga vitabu vyao wanafanya. Kwa hivyo hauko peke yako, utatumia dhamiri ya wengi, kwa sababu uko na malaika. Kila mtu anajua, kila mtu amemiliki jini wake Mungu alimuumba naye, anaitwa Karini katika Suratu Qaf. Huyu Karini ni jini ambaye kwamba uko naye wewe, Mungu amepatia akukontroli kwa mambo ambayo kwamba wewe huyaoni mwanadamu, mambo ya kighaibia, mambo ya kisiri, yeye ndio anakutetea. Kwa hivyo wakati unapofanya ibada pia yeye fanya nini? Kwa hivyo hauko peke yako wewe mwanadamu. Ndio akatumia kile nuni ya dhamiri ya wengi, naabudu. Tukasema jana alibada ni kuwa slave wa Allah subhanahu wa ta'ala. Slave ni nini mwanzo? Uslave ama utumwa ni mtu kulazimishwa, si kufanya yeye, kulazimishwa kufanya kitu ambacho kwamba kwanza hakina faida kwake wala kwa yule aliyomfanyia hapati faida. Hiyo ndio slave. Lakini kuna vitu mwanadamu analazimishwa afanye vina faida kwake hapa kwake kwa mwili wake, lakini havina faida katika maisha yake. Za kutoa mfano mmoja hapo, si uslave, si utumwa. Shetani aweza kumfanya mwanadamu akazini, akakulazimisha mpaka ukazini, ama ukaiba. Lakini ukiiba si umefaidika na ile pesa? Kuiba upata dhambi katika maisha yako, umeandikiwa dhambi, umeharibu maisha yako, lakini si umefaidika na ile pesa? Ama nafikiri mwanielewa, si ndio? Kwa hivyo ule si uslave, ule ni uasi. Wewe umeasi, umefuata shetani alivyokuamrisha. Nafahamu? Uslave ni ule ambao kwamba shetani akuamrishe umfanyie mwanadamu, huo ndio uslave, kwa sababu ukimfanyia mwanadamu mwenzako wewe ufaidiki na kitu, bali umemfaidisha shetani. Huo ndio uslave. Kwa mfano, mimi nimeenda kuzini na mwanamke, nimezini, nimepata dhambi, lakini sikuwa namtaka yule mwanamke, nimemtongoza kwa siku nyingi, nimepata ile raha ya starehe, ama kwa hivyo mimi nimepata raha japokuwa nimepata dhambi, ama sio? Lakini wanadamu ambao kwamba wanatumishwa maslevu wa shetani, wanawatenganisha wanandoa wasifanye ndoa yao. Ushasikia sana watu wengi, utasikia mwanamume afanyi kazi bana, mwanamume bege, ama sio? Na wanakutangaza na ni wao ndo wamelifanya. Uko na mke lakini mke akwambia mwanamume gani wafai lolote huyu, mwanielewa? Lakini mpaka ndoa inakujaribika kwa sababu mambo kama hayo. Huo kuna wanadamu wametumika kwa shetani, kumtumikia shetani, ni maslevu, watumwa wa shetani, wameenda haribu ndoa. Suali linakuja, ukiharibu ndoa ya wanandoa, wewe mwanamke au mwanamume umetumika, umefaidika na nini? Ikiwa labda watakumuondosha yule mke uwe wewe sawa, lakini wewe unataka yule mwanamke awe peke yake na mwanamume awe peke yake, umfaidika na nini? Huo ndio utumwa ambao kwamba unamtumikia shetani, haufaidiki wewe wala yule uliomfanyia ufaidiki. Utumwa ambao kwamba ni wa Mungu anauita abdun, ni utumwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mitume yote wanaitwa mitume, si ndio? Wametumwa wao ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, na upandi daraja ya juu kuwa muumini wa kisasa mpaka uwe mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, uwe dhalili kwa Allah. Kwa mfano, na Aisha aliulizwa siku moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akija nyumbani kufanya kazi gani na gani? Na Aisha akawajibu waumini akamwambia, Mtume akija ile kazi ambayo kwamba sisi wake zake hatukuifanya yaifanya. Mfano mzuri wa kuwa mtumwa wa Mungu, yaani Mtume akija na Aisha yawapika chai ama kahawa, hajafagia nyumba, Mtume wachukua ufagio yafagia. Mimi na wewe leo tuonekane tuko nyumbani, mke hiyo akata nyama, mke tuna viazi, wakata viazi, walimwengu watakwambia nini? Umeketiwa chapati, fanywa mtumwa yule na mke wake. Na hiyo ndio sunna kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio sunna kubwa ya muumini kumtumikia mke wake, kumsaidia mke wake. Lakini walimwengu wanasema nini? Mumebwege yule, ama sio?
Huo ndio utumwa wa kujifanya dhalili, lakini kwa sababu ya kutaka thawaban ila Allah na kudumisha ndoa. Huyo ndio mtu anaitwa abdun. Iyyaka naabudu si masala ya kuswala wala ya kufunga. Iyyaka naabudu ni masala ya maisha. Swala si ibada, swala ni compulsory. Saumu si ibada, saumu ni compulsory. Katika Qur'ani mzima haikuja kilma au lugha ya ibada katika faraidh, haikuja. Mara nyingi kilma cha ibada au mtu akiitwa mja huja katika vitu ambavyo kwamba ni normal vya maisha, ni vitu vya maisha. Katoa mfano kasema, angalia Mungu amwita mtu abdun kwa sababu amefanya ibada, yuatembea kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardhi, kutembea tu umekuwa umefanya ibada. General ya wadi ya ibada kuonekana hii, ukitaka wewe uwe Abdullahi ni uridhike na maisha. Nieleweni vizuri, ni uwe wewe umeridhika na maisha, vile unavyoketi na majirani na watu, ukiridhika wewe ndio mja wa Mungu. Usikasirike, usighadhibike na lolote, kwa sababu amridhisha nani? Nani ambaye kwamba ameridhika na maisha? Mungu hawezi kukuridhia mpaka wewe uridhike. Radhiyallahu anhum waradhu anhu dhalika liman khashiya. Huwezi kuwa Abdullahi mpaka uridhike. Ukiridhika ndio Mungu atakuridhia. Sasa nani ambaye kwamba asharidhika na vile anavyoishi? Hakuna. Hiyo ndio ibada. Iyyaka na'budu. Baada ushajiintroduce kwa Mungu, ushamwambia ya Allah, wewe peke yako ndio mimi nakuwa slave kwake, sikui slave kwa mwanadamu wala kwa shetani. Alafu namwambia wa iyyaka nasta'in, na kuomba msaada, unisaidie ya Rabbi, kwa sababu kwa slave kwa Mungu ni kitu aghlab, ni kitu ngumu sana. Hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kuwa slave kwa Mungu, kwani shetani atakuacha uwe slave kwa Mungu? Kuwa slave kwa Mungu, sikubali kuishi bila mke. Wangapi wanaishi bila mke? Kuwa slave na Mungu ni kuwa mkiteta na mke wako msipatiane talaka, kwa sababu talaka yatetemesha arshi ya nani? Ya Allah. Mtulie hivyo hivyo, mkigombana mwaregeana. Nani sikiza msikia hivi? Slave wa Mungu ukikosa usubiri, na ukipata ushukuru. Nani aweza hivi? Ole wako. Thumma wailun, kisha adhabu kali. Thumma wailun, kisha adhabu kali. Thumma wailun, kisha adhabu kali. Nisikizeni vizuri, na mimi naisikiza nafsi yangu. Usome Suratul Fatiha mara ngapi katika swala tano? Sheikh Abdul mpiga hesabu, kila rakaa wasoma Suratul Fatiha, wamwambia Mungu, mimi ni slave wako na kuomba msaada katika uslave na maisha, yaani mimi nimenyenyekea kwako. Alafu ukitoka hapo ukienda nyumbani, wewe ni mtumwa wa shetani. Unaamka saa 8 usiku unafanya mambo yako, ikifika magharibi unafanya mambo yako, unamfanyia jirani yako, unamfanyia ndugu yako, na wajua walifanya, kwa sababu shetani amekwambia biashara yako itang'ara, biashara faida 200, 300. Mjinga ulioketi miaka 10 wala huendi mbele usongi nyuma, waumiza watu kwa sababu unakuwa slave wa nani? Alafu namwambia Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ole wako. Ukishamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka nasta'in, nataka msaada, Mungu akufundisha, nataka msaada mmoja, sitaki saida mambo mengine. Lau mwanadamu angepatiwa khiari, wataka nini? Ukisema iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in nikupe, kila mtu angesema taomba pesa, naomba nini, naomba mimi, naomba pesa, naomba nini, ama sio? Lakini Mungu akufundisha, sema naomba ihdina siratal mustaqim. Ihdina, naomba hidaya. Hidaya si kuswali wala kufunga. Hidaya ni kuwa katika maisha ikiwa wewe umeridhia, hiyo ndio hidaya. Hii sirata almustaqim Mungu ameitafsiri akasema sirata alladhina, ile sirata ambayo kwamba an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Amin. Kwa hivyo alhuda si kuswali, alhuda si kufunga, alhuda, naona shekhe wangu ameingia. Alhuda si kuswali, alhuda si kufunga, alhuda si kwenda haji, alhuda si kutoa zaka. Alhuda ni kuridhia maisha ambayo kwamba unayo, usiwaudhi watu, Usiwakejeli watu, usikasirike na watu, waache wakufanyia ubaya wote wanavyokufanyia wewe, wamridhisha Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio hidaya ambayo kwamba Mungu ataka. Sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alaihim, ile ambayo kwamba wamewapatia neema, sio kusali, neema ya kuridhia. Ridha ndio kitu muhimu. Allah ataka mwanadamu aridhie, yeye amridhie. Ghairi lmaghdubi alaihim waladhdallin. Mwisho, kilima cha mwisho ni amin. Hichi kilima hichi kwa ufupi ni cha Kiafrika. Hakuna ibada wazungu wataomba, Wachina nini, mwisho watasema amin. Kwa nini? Lukmani Mwafrika, kuna sura mzima ya Kiafrika yaitwa Suratul Luqman. Be proud as an Africa. Mungu anakujali sana, akakuweka fakhri ndani ya Qur'ani, akakutaja na lugha yako ikatumika ulimwengu mzima. Baada ya maombi, kila mtu anasema nini? Amin. Na lahaja ikibadilika unasema amen. Hii ni lugha ya Kiafrika, sio lugha ya Kiarabu, na Mungu amekubali kwa siri yake na maajabu yake na irada yake na mashiati yake. Kuna wengine katika hii lugha wanakosea, wanasema amin. Hakuna katika maombi kusema amin, hakuna. Amin ni jina la mtu, vuta ile hamza amin, ndio utasema Mwenyezi Mungu tupokelee maombi yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.